Dozen Selection.
Still tupo kwenye msiba wa C PWAA na nimekutana na mkongwe Qchila. My brother, kwanza pole sana na msiba.
Asante, poleni na nyinyi pia.
Asante sana. Huyu ni mkongwe mwingine tunampoteza kwenye industry ya muziki na alifanikiwa kuleta muziki wake mpya kabisa wa Crunk kwenye Bongo Flava. Na tamani kufahamu kwa Qchila ambaye anaujua muziki wa Bongo Flava kwa ukubwa, atuambie sisi vijana ni pengo la ukubwa wa kiasi gani Bongo Flava imepoteza.
Na mapengo yazibiki ni sawa sawa na kumtafuta ngwea tena. It's impossible. CP amefanya kazi yake iliyomleta duniani, ameifanya vizuri tu, na kwenye maisha ya sanaa kuna vitu vingi vinatokea. Kwa hiyo namtambua kama mtu ambaye ameacha legacy, ameacha heshima kubwa, mfanya kazi, mchapa kazi, mpambanaji. Sijui mengi kuhusu yeye kwa sababu mi huwa sizungumzie watu waliotangulia kwa sababu nahisi siwafahamu zaidi. Unajua eh? But you grew up listening to these guys.
Yeah.
They've done a lot, they deserve a little respect. Not too much, but a little respect. So nimefurahi kuona marafiki, ndugu, jamaa. Natoa pole kwa Watanzania, kwa tasnia, kwa mama mzazi wa CP, awe strong. Hizi nyakati ngumu, tunapenda, ndio maana tuko hapa.
Kwa watu ambao wanaiangalia kwenye TV wanaweza kuona how emotion you are. Naona kama machozi yanataka kulenga, unajikaza kwa sababu ni mtoto wa kiume na nini. Umeguswa sana. I wish to know more about you and him, au moments and all that. What do you really remember mostly?
I've never been that close kwenye mazingira ya kukutana katika kazi, lakini mimi na CP tulifanya ngoma kwa P-Funk, inaitwa Bedroom na Ngwea, CP na wote hao wametangulia mbele za haki, nimebaki mimi na P-Funk. I wonder why God has kept us alive. We are not special, we're just humans, but in real life, it is too soon for him. He's young. Mama anamtegemea mwanae. I think it is too early, but what can we do? Mungu anapoamua kufanya kitu chake, anafanya na hapingwi. Kwa hiyo all in all ni kumwombea kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu huko anapoenda ni pazito zaidi.
Pole sana. Mi sitamani sana kuongea sana wewe kwa sababu I can see you are too emotional na nisingetamani kuona unafika mbali. Chochote cha kuongea na vijana wanaofanya muziki, maybe sisi vijana wote kwa ujumla wetu, what do you want to tell us?
Mungu yuko pale na ni lazima aheshimiwe. Kifo ni moja ya haki ya mwanadamu. I won't be there, you won't be there. The only thing that determines us is time, nyakati. Kwa hiyo kwa mazingira ambayo tuko sasa hivi, nadhani sio muda wa kuonekana kwenye TV kuzungumzia kifo cha rafiki au ndugu. Nadhani ni muda wa kuzika. Mimi nimekuja kuzika, kumzika rafiki. Rafiki ambaye pengine ningetangulia mimi pia angenizika. Nikuja na ndugu yangu mjomba, kuwakilisha MJ Records, tulikuwa tunakaa naye pale kwenye matangazo, anakuja, anafanya mawa yake, anafanya kazi zake. Kwa hiyo I came to say goodbye, pay my last respect to the family. Na nafurahi kuona pia nyinyi wanahabari mko hapa kumsupport brother. It's a good thing. Nimefurahi sana.
Chila, mi naomba nikuache uendelee kutafakari na nini kwa sababu haupendi. Yes, pole sana kwa msiba pia.
Poleni sana. Poleni pia, pole kwa Dozen, kwa Majay, pole kwa wadau wote wa Bongo Flava. We love you. I appreciate it.
Asante sana.
Poa.